Hello guys, good evening and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, thank you, thank you for always coming back to watch my videos, and may God bless you so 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 much. In case you're new here, make sure you subscribe because a lot more is coming. Leo niko na furaha but ngoja kidogo nitawaambia kenye nimekujia airport. Leo niko na furaha kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza Daktari Ouma yuko wapi? Daktari Ouma alienda wapi? Rizy P, tunataka Daktari Ouma. Leo nataka niwaambie kwamba Daktari Ouma alikuwa ameenda wapi. So nimeona nipige introduction mapema because ako about kufika. Atakuja awaambie yuko wapi. Director, naweza onyesha tuko airport na tunangoja daktari, tunangoja mgeni aweze kufika. Yeah, so mwenyewe atakuja na atawaambia kwenye alikuwa ameenda. Director, itabidi upause kidogo, nimefurahia pia mimi jamani, nilikuwa nimemiss Daktari Ouma vibaya tena sana. So director, cut bwana, tumungoja afike ndio tuendelee. Guys, ndio huyu hata amefika. Our daktari is here. Daktari.
Yes.
Mambo?
Salama salama.
Daktari, unaendeleaje?
Naendelea salama.
Wacha nikuwekee hii, watu wamekumiss.
Oh.
Watu karibu waniue.
Hawasikuue mimi, unajua nilikuwa nimetembea kidogo. Nilikuwa nilisema nini kidogo.
Tena tusimame hapa kwa mwangaza ndio tueleze kidogo jamani daktari.
Najua watu wanashindwa mbona. Mbona sikuwa?
Daktari ulienda, by the way, mimi nilisema mimi sitawaambia. Mimi walikuwa wananiuliza na waambia daktari atarudi. Daktari atarudi, mimi sikuwaambia.
Mimi nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa niende niongeze nguvu zangu kidogo ya kazi. Nisaidie watu. Juu niliona kama watu, niliona kama masaa zangu, yani hizi siku za siku 3 niliona kama ni mingi sana. Yes.
Daktari, watu wanasema siku 3 ni kidogo, wewe unasema zikiwa
Niliona ni mingi kwangu. Ndio sasa nikaamua sasa niende niongeze nguvu kidogo, ili nipige magoti yangu chini niombe Mungu aniongeze nguvu.
Oh, ulikuwa kwa madhabahu ukiomba.
Yeah, nilikuwa madhabahu. Kwa bahati nzuri nguvu kaongezeka. Yeah.
Daktari, sasa wewe ni mnomo vibaya sana.
Mimi sasa hata nikuangalia hivi najua vile unafikiria. Unaona?
Wewe nisifikirie kitu mbaya hapo, daktari aniambie Kenya. Umeona kila kitu nafikiria.
Najua kila kitu, alafu naona kama kwa bahati mbaya naona kama kuna mtu ambaye tulipitana na yeye. Huko na mgeni ambaye tulipitana na yeye.
Yes, Canada.
Yeah.
Umejua aje?
Si nikwambia saizi mimi nguvu ambayo niko nazo.
We.
Nikikuangalia hivi najua everything.
Daktari amejua aje? Jana nimetoa mama mwingine hapa alikuwa anatoka Canada. Na kumbe umeshaona kila kitu.
Yeah, niliona everything.
And of which that is good. So daktari.
Yes.
Nataka uambie watu wako ulikuwa wapi na kumekuwaje?
Oh, mimi nilikuwa nimeenda nchi ya nje kidogo. Australia huko kidogo nikatembea.
So Ilikuwaje? Ulienda, umesema ulienda kuongeza nguvu.
Nilienda kuongeza nguvu.
Daktari, ulienda kuongeza wapi?
Hapa tu Kenya. Hapa tu Kenya. Alafu sasa ndio Hapana tu.
Mlimani ama uko na madhabahu yako?
Ya Mungu tu. Nilienda tu mpigia Mungu magoti chini, mwambie Mungu wangu, vile ulinipea nguvu, naomba kama masaa yenye ulinipea ni mingi. Naomba uweke hizi saa zikuwe kidogo ndio nisaidie watu haraka haraka juu watu ni wengi.
Ni ukweli.
Yes.
Hiyo nayo ni ukweli.
Ndio watu niliona kama watu ni wengi. Ndio maana nikaamua wacha niache
Daktari, imekuwaje umepatikana airport?
Airport.
Because I want you to tell people, watu wananisumbua, mimi nataka wewe mwenyewe uwaeleze kila kitu.
Kitu imefanya nikakuwa airport hapa. Kuna kazi ambayo mama mmoja alikuwa ameniita huko nje ya Kenya.
Nje ya Kenya?
Nje ya Kenya, Australia huko.
Uliitwa kazi nje ya Kenya.
Nje ya Kenya.
Okay.
Sasa nilijaribu kumwambia mama, naomba ukuje karibu nikusaidie hapa Kenya. Nikusaidie kwa simu. Nikuombe kwa simu. Lakini hakuniamini, alikuwa na hapana, naona kama hizo siamini, nataka ukuje. Yeye mwenyewe.
Alikuwa na shida gani daktari?
Shida yake kumbe penye kufika pale, unajua vile nilifika kwanza nilistuka sana. Kufika kwake kwanza kwenda kuingia hivi. Nikamwita mama nje kwanza, nikamwambia mama, njoo. Una nini hapa kwako? Hapa kwako kuna nini? Akaniambia niko tu na mtoto wangu na babake. Nikamuuliza uko na mtoto? Anatembea? Yeah, mtoto anatembea. Huyo sio mtoto.
Haya. Ilikuwa nini?
Majini.
Jesus.
Yes. Ni majini. Kumbe mama harakati ambaye alizaa mtoto vizuri. Kumbe watu wakaenda wakamwekea majini kwake.
Ai.
So mtoto alikuwa anasumbua mama, mtoto analia. Yaani mtoto analia. Mtoto hawezi tembea, mtoto hakuli. Kazi yake ni kulia.
Alikuwa miaka ngapi?
Mtoto Alikuwa na miaka 5.
Miaka 5 na mtoto atembei?
Yes, mtoto alikuwa na miaka 5.
Na sasa anatembea, daktari?
Niliacha mtoto kama mtoto anatembea Na anaongea.
na anaongea. Hey, Mungu ashukuriwe.
Na kwa bahati nzuri, unajua mama alikuwa anataka kufanya, mama alikuwa anataka nikuje naye Kenya, nikamwambia mama hapana. Wewe sitaki uongee wengi, sitaki uongee mingi. Wewe utacomment tu pale chini ama wewe utamwambia juu mimi sipendi vitu vya kuonyeshana. Yes. Nikamwambia wewe mama, sio lazima nikuje na wewe. Wewe bora ubaki hapo, mimi nitarudi pale Kenya vile nimefika hivi. Nitawaambia watu vile ilikuwa. Kidogo kidogo mtu tena akaniita Tanzania. Kakimbia kule Tanzania. Kufika pale nikapata kama mzee mmoja. Hakukuwa na kazi. Na alikuwa ameishi na bibi yake kwa miaka kama 10 bila kupata mtoto. Bila kupata mtoto. Nikamwambia mzee, kitu ya kwanza kwa mtu ambaye Bila kupata mtoto.
Miaka 10 bila kupata mtoto. We?
Naona. Kumbe mzee hakuwa na nguvu za kuzaa.
Oh, nguvu za kiume zilikuwa zimepotea.
Zilikuwa zimepotea.
Hai.
Naona. Nikamwambia mzee, kitu ya kwanza lazima uamini Mungu. Ukishaamini Mungu kila kitu kwa ni sawa. Nikaweka mzee kwa madhabahu, nikaombea mzee. Kunyorosha tu mkono yangu hivi. Kuna vitu zingine hata siwezi sema.
Ni mingi, vitu ni mingi.
Vitu zilifanyika hapo ni mingi.
But Mungu ashukuriwe na jina yake liinuliwe.
Na inuliwe.
Daktari, before nikuulize tangu ulienda kuomba ili Mungu aweze kukuongeza nguvu zaidi.
Yes.
Before nifike hapo nikuulize, ningependa uambie watu Daktari Nyauma ni nani?
Daktari Nyauma ule ni kijanangu ambaye nilimwacha kidogo akusaidie mimi niende niongeze nini, niongeze nguvu. Ndio maana niliamua niache kijanangu kidogo niangalie ako vipi.
Guys, mmesikia?
Naona.
Daktari Nyauma alikuwa ameletwa na Daktari Ouma.
Yeah.
Na ni mwanafunzi wake.
Wangu. Huyo ni mwanafunzi wangu.
So ni mwanafunzi wake.
Yes,
na ni yeye alikuwa amenipea. Na hata mkiniuliza sikuwa nawapea majibu kwa sababu mimi nilingoja daktari mwenyewe akirudi afanye nini? Awapee majibu yake.
Oh, yeah, walikuwa wanakusumbua na maswali sana.
Walikuwa wananiuliza daktari yuko wapi? Huyu ni nani? Lazima Rizy P unatuletea, lazima utuambie huyu ni nani amekuja. Na mimi nikasema wacha daktari mwenyewe akuje ndio awaeleze.
Vile nimesema tu hivyo, lakini kuna kitu nataka saa watu wajue kutoka saa hii. Vile nimeingia Kenya saa hizi. Tafadhali usisumbukane vile mama alisumbukana. Nikaenda. Uzuri alikuwa anataka niende, nikaende vile alikuwa anataka. Sasa aliamini. Sasa kujeni saa hizi niwasaidie. Mkuje munipigie tu simu moja tu. Bora mimi nitakwambia tu vitu vile unafanya. Kwa simu nitakusaidia.
Na bora umsikize Kenya nakwambia kila kitu itakuwa.
Yes, bora unisikize. Ukishanisikiza na ukuwe mtu ambaye anaamini Mungu, utakuwa nitakusaidia vizuri. Unajua kama saizi naona kama nimeona kama mama ambaye ametoka Canada. Unajua nilishaona mambo zake vizuri. Yes.
By the way, daktari, vile umefika, nataka kesho uende ulale upumzike saa hii, kesho umsaidie. Huyu mama ako na shida pia yeye.
Mambo yake mimi by the way sijamwambia watu, ndio maana nilisema nilienda kuongeza nguvu.
Unasaidia nini na nini? Hebu ambia watu
Ndio maana nilisema nilienda kuongeza nguvu. Kitu ya kwanza, nguvu ya kiume nasaidia. Kitu ya pili, mali. Unajua saa hizi watu wananyang'anywa mali sana. Narudisha mali zako zote. Kitu ya tatu, kama una kazi, una shida na kazi, na kusaidia.
Na kuongeza cheo.
Pia naongeza cheo, nafanya vitu mingi, lakini kitu ya muhimu sana, mimi nitakurudishia nyota yako ambaye kama ilipotea. Yaani kurudisha.
Amen. Nyota ndio kitu.
Yes, nyota ndio kitu muhimu. Mtu anaweza tumia nyota yako. Unaona? Na watu wanatumia watu vibaya hapa nje. Lakini wewe kama daktari au pamoja na Rizy P hapa, tuko hapa kusaidia na kurudisha familia wakuwe pamoja. Yes, unaona kama familia wamekosana. Hapana, mimi niko hapa. Njooni tuwasaidie.
Na kukinga pia.
Ukishatafuta Rizy P, Kukinga boma. Ninakinga boma. Nitakusaidia kwa kila kitu. Kutengeneza kazi pia natengeneza kazi. Yes, kuna watu wanasema mara sijui kazi yangu ni mbaya, mara hapana. Njoo hapa mimi nitakusaidia kwa kazi. Mimi nitakuja tu nikuone.
Lakini daktari, watu wanasema kazi yako ni mzuri na wanashukuru sana.
Yes, mimi pia nawashukuru sana. Wazidi tu wakuje niwasaidie. Kama unaona kama nimemwambia Rizy P saa hizi mimi kazi yangu, yani nikikuja tu nikuje nikuangalie hivi.
Unaniambia zaidi You have a problem like this.
Already nishakwambia najua. Yes, like this. Kama wewe nikwambia saa hizi kuna mtu kutoka Canada. Hujaniambia?
Eh, ni ukweli.
Yes, hujaniambia?
Sio bwana yangu. Amesema ni kuna mtu mwenye amekuja asaidiwe.
Amekuja asaidiwe.
Mwanamke fulani.
Sio bwanake. Mwanamke ambaye amekuja hujaniambia.
Nitaonyesha hapo chini ya.
Sasa mimi niko ready kusaidia. Tafadhali na mkujeni kama saa bado. Msichelewe. Saa hizi kazi yangu Siku moja na Kuchapa na kuchapa.
Na ni kuchapa kuchapa.
Siku moja na 2 hours nimaliza hiyo kazi. Na kazi imeisha. Sasa Kama uko hapo nje, kuja hii wakati.
Amen. Leo tumeendea Daktari Ouma.
Na leo Umeona nimekuja na unaona time ambaye nimekuja hivi inamaanisha bado niko mpya. Yaani niko mpya, bado nguvu iko pale pale vile nimekuja Mungu ameniongeza nguvu.
Na imekuja na Nini?
Na imekuja na baraka.
Ikiwa na Force yote.
Na imekuja na force mingi. Unaona nguvu zangu zimekuja na force mingi. Sasa watu wanasema mara huu niende, hapana, usiende kwa mtu yeyote.
Waambie wanyakue baraka.
Yes, na mchukue baraka. Na vile kusahau pia mjue hatuui.
Yeah, we don't kill.
Yes, hatuui watu. Kazi yetu ni kusaidia watu kurudisha mali, kupata kazi, kupata cheo, kukinga boma, kupata mtoto. Unajua Rizy P, yes, vilema Watu lazima watembee.
Na vilema kutembea, magonjwa. Daktari, magonjwa kama gani unatibu?
Kama wewe ni vilema, kuna shida ya pressure, Kuongea mtoto aongei, yani wewe ni kipofu auoni.
Kuongea mtoto.
Kama unajua uoni, unajua kuna shida ya kansa, uko na ukimwi, kuja na madawa zako, hizo dawa za ukimwi kuja nazo, Ukishakuja nazo, Ama nipigie simu.
Ama mpigie simu.
Lakini pia mimi naonanga sio, unajua na naona kama wangu watu wenye nadili nao sio watu wa Kenya sana. Nadili na watu wa nje. Wengi wao ni watu wa nje.
Wakenya hawataki kusaidika nini?
Yes, watu wa Kenya wanasumbua. Yes. Mtu unamwambia mimi niko ready kukusaidia, bado anataka kukuuliza, ukimwambia fanya hivi hataki. Watu wa nje ni watu wazuri. Sasa mimi na deal nao, maana ukishaamini na kuambia kuja na kujeni, tafadhali, kesho ninaanza kazi kesho. Leo nimeingia, Rizy P amekuja kunichukua hapa leo na nimeingia leo sasa leo Na kama pia unanitaka saizi, saizi vile tunaongea, nitafute, nipigie tu simu moja.
Ama ukitaka sahi mutafute.
Simu nadhani namba iko hapo. Chukua hiyo namba, piga simu, niongeleshe, tutaongea, tutaelewana, na bora utafuata masharti yangu, itakuwa ni sawa.
Daktari, karibu sana na kazi Tutachapa sasa vile inafaa.
Yes. Asante. Asante sana.
Guys, thank you for watching this video. I know you are happy kama vile pia mimi nimefurahia daktari amerudi na amesema kwamba yuko ready kufanya kazi, kila kitu ikuwe sawa. Ata make sure kwamba kila mtu amepata haki yake, ugonjwa umepona, maombi, nyota zimerudishwa, Watu wametembea, mashetani yametolewa, kila kitu daktari atakufanyia.
Na watu wametembea. Mabubu wametembea.
So, thank you for watching this video and may God bless you and bye bye for now.